Mtazamaji wa TBC, karibu katika PAMBE. Na leo tutakuletea mafunzo ya jinsi ambavyo unaweza kutunza ngozi zako kwa kutumia vitu asilia. Huwa tunatumia gharama kubwa sana kufanya miili yetu kuwa na muonekano mzuri. Kuna wakati tunatumia madawa yanayouzwa kwa bei ghali ili kupata muonekano mzuri. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri katika miili yetu, vina kemikali ambazo zinaweza kuleta athari katika ngozi. Hivyo basi, ukitaka matokeo mazuri kwenye ngozi na mwili kwa ujumla, ni vyema kuhakikisha unatumia vipodozi vinavyoendana na ngozi yako na mahitaji yako pia, vilivyo salama na vyenye ubora wa hali ya juu. Katika kipindi hiki, Mariam Mshana anaeleza kuhusu vipodozi vya asili.
Jina langu ni Mariam Mshana, ni CEO wa Rehoboth Enterprises na ni mwanzilishi wa Rehoboth Enterprises. Sisi tunajishughulisha na kutengeneza product za asili, ni vipodozi kwa wanawake na wanaume. Ni vipodozi asili ambazo hutumii kemikali, ni product ambazo ni nzuri sana kwa ngozi. Product za asili kwa maana ya kuwa ni product ambazo tunatumia vitu vyetu asilia ambavyo vinapatikana hapa hapa nchini, kama mwani, mronge, mafuta asili ya nazi na vinginevyo.
Ngozi ya mwanadamu inahitaji matunzo ili iweze kuwa na afya na mvuto wake wa asili. Ngozi isipotunzwa vizuri ina uwezekano mkubwa wa kuweza kupatwa na magonjwa. Kuna aina mbalimbali za ngozi ambazo hutofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kutokana na maumbile. Uzuri wa ngozi sio rangi tu, bali ni muonekano wa ngozi yenyewe kwamba ina afya na mng'ao unaoashiria afya njema. Hivyo basi, matunzo ya ngozi pia hutofautiana kutokana na aina ya ngozi ya mtu. Ni muhimu kujua una ngozi ya aina gani. Je, ni ya kawaida au ni ya mafuta? Au ni kavu? Ili uweze kujua unatumia nini kuitunza na kuilinda ngozi yako, kwani si kila bidhaa ya ngozi humfaa kila mtu. Kuna umuhimu wa kutumia bidhaa za asili katika kutunza ngozi kama anavyoelezea Mariam.
Ni muhimu kutumia bidhaa za asili katika ngozi kwa sababu watu wengi sana tumekuwa tukitumia product za nje na nyingi zinakuwa na kemikali ambazo zinakuwa zinaleta athari katika ngozi za mwanadamu. Kwa hiyo sisi kama Rehoboth tulikaa tukaangalia ni tatizo na ni changamoto ambayo tumeiona katika jamii. Wadada wengi, wamama wamekuwa ngozi zao zinaharibika na inaleta madhara na madhara makubwa, wengine mpaka kuendea kansa ya ngozi, wengine ngozi zinaungua. Kwa hiyo ikawa tumeona kama changamoto, yani tukaona hii pia inaweza ikawa ni fursa, ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuondoa hilo tatizo. Then tukaanza kufanya taratibu, kujaribu mafuta kidogo kidogo na kuchanganya. Then of course mimi ni kama founder, then nikasema okay, ni kitu gani ambacho naweza nifanye, nikajiunga na SIDO. Kwa hiyo nikapitia yale mafunzo awali ya SIDO, tukafundishwa procedures na nikajikuta nina build passion nikiona wanawake wameharibika, nataka kujua why, kwa nini, lakini wengi sana ukifuatilia unakuta ni kwa sababu ya kemikali. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza kidogo kidogo na mpaka sasa hivi nina bidhaa nyingi tu ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke akang'aa ngozi yake vizuri bila kuchubuka, lakini pia akaglow ngozi yake vizuri kutokana na toni ya ngozi yake. Kuna wengine ni weupe, lakini pia product zetu za asili sio lazima utumie chemical. Product zetu za asili zinaweza zikakufanya ukang'aa vizuri tu na ngozi yako ikatakata bila kemikali. Ni wewe ujue utumie nini na wakati gani, na ni muhimu kujua ngozi yako ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia.
Kuwa na rangi nyeupe au nyeusi sio kigezo cha mafuta gani utatumia, bali aina ya ngozi ndio inachagua mafuta gani ya kutumia. Watu wengi hupata chunusi, vipele na ngozi kukauka na matatizo mengine katika ngozi kwa sababu ya kutumia losheni au mafuta ambayo hayaendani na ngozi zao.
Hii huweza kusababishwa na ushauri mbaya kutoka kwa wauzaji wasiojua vizuri vipodozi au kwa wanunuaji wenyewe kutojua vizuri vipodozi. Kwanza jua vizuri sana aina ya ngozi yako. Jijue kama una ngozi kavu, ngozi ya mafuta, ngozi ya kawaida au ngozi mchanganyiko. Unaweza kujua aina ya ngozi yako kwa kuichunguza wakati wa asubuhi baada ya kuamka au baada ya kuoga na kukaa muda kidogo bila kupaka mafuta.
Mtu mweupe ama mweusi haijalishi product gani anatumia. Product zote kwa sababu ni za asili zinaweza kumsaidia kutokana na ngozi yake ilivyo. Kwa hiyo labda tena niende direct kwenye pointi moja ya swali lako kwa ngozi ya mafuta. Labda kwa ngozi ya mafuta tunashauri mtu atumie sabuni ya mchele, sabuni ya tumeriki, kwa maana ya kuwa binzari inasaidia kukausha mafuta. Lakini pia kuna sabuni nyingine ambayo tunachanganya kahawa na karafuu, pia inasaidia kukausha mafuta. Na kahawa kuna zile particle ambazo ukiwa unaoshea inasaidia ku open pores, kwa sababu pia mafuta, watu wengine ngozi inakuwa na mafuta sana kwa sababu inakuwa ngozi haijasafishika vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafikiri ngozi yako ina mafuta sana, lakini ni kwa sababu haukutumia the right product, then yale mafuta yanakuwa accumulated, inaweka layer kwenye skin yako. Lakini ni product, karibia asilimia kubwa ya product tunazozitengeneza mtu yoyote unaweza ukatumia na ikakusaidia.
Ngozi ya mafuta huwa tepetepe na hujaa mafuta hata kama hujapaka chochote. Ukijifuta kwa karatasi nyeupe au ukitumia karatasi ya kupimia ngozi, hutoka na matone mengi ya mafuta ambayo yameungana au yapo karibu karibu. Hivyo unga wa mchele unaweza kuwa ni tiba ya asili ya kupambana na ngozi hii.
Kwa upande wa unga wa mchele ninatengeneza pia za aina mbili. Kuna wateja wengine nilivyoanza nilikuwa ninatumia mchele ambao bado unabaki na particle. Kwa hiyo ninaloweka mchele tu kawaida ambao ni mchele wa kutumia nyumbani, then ninasaga ndio ninatumia katika mchanganyiko wangu. Na kuna nyingine ambazo ni mchele ninakausha unga, naloweka mchele, ninakausha, ninasaga mashine kama kawaida unakuwa unga kabisa smooth, then ninatumia pia kutengeneza. Kwa hiyo ni mchele wa kawaida kabisa.
Ngozi kavu hukakamaa, hupauka, huwa na magamba kwa mbali na haitoi mafuta yoyote. Ukijifuta kwa karatasi nyeupe au ukitumia karatasi ya kupimia ngozi, hutoka kavu kabisa na haina matone ya mafuta. Watu hawa watumie vipodozi gani vya asili ili kuweka hali ya unyevu katika ngozi?
Kuna sabuni nyingine ambazo ninazo ni sabuni za nazi, zinasaidia sana mtu ambaye ana ngozi kavu kwa sababu inakuwa na mafuta, lakini pia ina add moisture. Nikisema moisture naamini unyevunyevu kwenye ngozi, hiyo ndio moisture. Yaani mafuta yale yanasaidia, inaiacha ngozi haiko kavu, haikaushi. Lakini mchele unakausha, unavuta mafuta. Kwa hiyo kuna hiyo nazi, lakini pia kuna mwani, ziko za aina tofauti tofauti. Kuna sabuni ambazo pia tunachanganya vitu tofauti kama maziwa. Kwa hiyo pia hizo zinasaidia kwa mtu mwenye ngozi kavu. Kwa hiyo nina product nyingine ya sabuni ambayo ninachanganya maziwa na oats. Oats sasa kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini ni mchanganyiko ambao ninaweka maziwa, asali na oats. Ni nzuri sana kwa watu wenye ngozi kavu, na hii pia naweza extend kusema kuwa inaweza kusaidia hata wale watoto wenye eczema, dalili za eczema, ni sabuni nzuri sana kwao. Ngozi ikiwa kavu sana inakuwa pia sio nzuri, ndio maana tuna apply mafuta kila siku kwa ajili ya kuprotect ile layer isiwe kavu. Kama ulishawahi kukutana na watu kipindi cha baridi, unakuta mtu ngozi yake imekuwa imeweka mistari stari, ile ni kwa sababu ngozi inakosa unyevunyevu. Kwa hiyo ni vizuri ngozi ikawa na unyevunyevu. Ni unyevunyevu pia naweza kusema labda tukuelezea. Unyevunyevu ni moisture, ni kama maji yani, yeah.
Baada ya hayo yote, Mariam Mshana ameona umuhimu wa kutengeneza vipodozi vya asili na hii ni historia yake.
Nina zaidi ya miaka 5 sasa na Napenda urembo, lakini pia sipendi kuona wanawake wengi walikuwa wameaminishwa kuwa ukichubua ngozi, sijui ukifanya nini ndo unakuwa mrembo, ndo unakuwa mzuri, lakini ninaamini ya kuwa mzuri na kupendeza kwa ngozi yako ya asili. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nikipita nikiona ndugu, jamaa, marafiki, unakuta mtu katumia vipodozi vya kuchubua. Kwa hiyo huwezi kusema, lakini inakuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Kwa hiyo slowly ndio ikanisaidia kubuild hiyo passion ya kuweza kutengeneza na kukama kuna product ambazo zinaeleweka. Ni na miaka zaidi ya 5 na nimekuwa nikitengeneza mpaka leo, najifunza na naendelea kujifunza. Siwezi kusema nimefika wala siwezi kusema ninajua kila kitu. Kila siku ninajifunza na ninaendelea kujifunza kila siku. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nilikuwa nimeiona kwenye jamii na baadhi ya watu wamekuwa wakitumia hizo product na wanang'aa. Kuna product ambazo kwa kweli ni piki, kuna moisturizer cream natengeneza kwa vitu vya asili tu vya hapa hapa, lakini vinamfanya mtu anatoni ngozi yake na inatakata vizuri na kuwa mng'aavu kwa ngozi yake jinsi ambavyo ilivyo.
Waswahili huendelea kusema mwanzo ni mgumu. Mwanzo wa Mariam katika vipodozi ulikuwaje?
Mwanzo ni mgumu katika kila kitu. Na kumbuka ndugu zangu, wadada zangu wanapenda urembo sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiwapa wanakuwa kweli. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta marafiki, lakini pia watoto, natengeneza vitu ambavyo ninajua kabisa hivi havina chemical, kwa hiyo havina madhara. Kwa hiyo walivyokuwa wanaona marafiki labda wananipigia, of course walikuwa wanacheka, hey, kumbe ni kweli. Lakini slowly na wao walivyoanza kutumia vikawasaidia, so hao ni wateja wangu pia wakubwa tu sana. Ya, changamoto zipo lakini slowly, si unajua tena wanasema kitu kizuri hakikubaliki kwao, kwa hiyo ama kwenye miti hukosa wajenzi. Kwa hiyo but slowly walikuja wakaamini na wanatumia vizuri products za ngozi na zinawasaidia na ni warembo. Naweza kusema nimefikia watu wengi kwa sababu pia kuna wengine ambao siwafahamu, kwa sababu nimepata opportunity ya kuwa na mawakala mikoa tofauti tofauti kama Dodoma, Mwanza, Arusha, Moshi. Kwa hiyo huwa ninatuma, so sijui kama ni wateja wale wale wananunua ama kuna wateja wengine wapya, lakini I can say ninamshukuru Mungu, wateja ni wengi na wanarudi, wakubwa kwa wadogo. Okay, product ambayo inaweza kusema inachukua muda mrefu ni matayarisho. Ninapotengeneza product, kama product haichukui muda mrefu, inaweza ikachukua masaa kadhaa, lakini ni yale maandalizi kabla ya kutengeneza. Kama mafuta ya karoti, labda naweza nikasema nina infuse. Kuinfuse ni ile kuweka alafu ikae kwa muda mrefu, au naweza kusema kama unaloweka, na huwa sipendi kuchemsha. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaacha kinakaa kwa muda, wiki, vingine wakati mwingine hata mwezi, inategemea. Na hilo ni kwa swala la, kwa product ya karoti. Lakini kwa mafuta kama ya parachichi, parachichi nayo unatakiwa kwa sababu wakati mwingine sinunui kiwandani, kwa hiyo kuna ile kuiwacha inyauke kidogo. Kwa hiyo ni process, yani sio kama kila kitu ninachukua tu parachichi natengeneza mafuta. Hapana, unaandaa hizo raw material, then baadaye kama ninatengeneza ni mafuta ya nywele, then ndio natengeneza. Kwa hiyo ile process before ndio inachukua muda na inachukua hata siku kadhaa.
Ni changamoto zipi ambazo Mariam amekuwa akipitia wakati wa utengenezaji wa vipodozi hivi vya asili?
Okay, changamoto kubwa ambazo ninapitia katika utengenezaji wa bidhaa hizi ni material, raw material. Kuna baadhi ya mafuta ambayo hayapatikani hapa, yanakuwa imported, lakini kwa hiyo yanauzwa expensive, na kwa sababu ninatengeneza kidogo kidogo, sio kama ninaenda kununua labda pipa la lita 100, kwa hiyo ni inakuwa bei yake ni ya juu zaidi. Kwa hiyo Labda changamoto ninazozipata ni kwa ajili ya baadhi ya raw material ambazo labda zinatoka Kenya, labda Ghana kama shea butter. Kwa hiyo kidogo zinakuwa bei yake iko juu. Ya, ni changamoto kidogo. Na changamoto nyingine ambayo naweza kusema ninapata hasa hasa ni kwenye packaging. Wakati mwingine unaweza ukawa na packaging fulani, lakini kwa sababu unanunua hapa hapa loko na labda mteja amekupigia simu ninahitaji, unajikuta zile packaging huna. Ukipiga simu pale ambapo unanunua hakuna. Kwa hiyo inakuwa hiyo pia ni ipo katika sehemu ya changamoto ambazo tunazikuta. Wakati mwingine tunapata changamoto ambazo ukitumia product za asili watu wanataka kuona matokeo ya haraka, lakini kila product naamini kunakuwa kuna procedure zake. Lakini watu wengine walikuwa wakinunua product unakuta anasema mbona sioni matokeo kwa haraka, lakini kwa sababu mimi nimeshasoma kidogo naelewa katika hiyo eneo, kwa hiyo unakuta mwingine hasafishi ngozi vizuri, kwa sababu pia kutumia mafuta kufanya kazi kwa haraka inategemea na ngozi pia ni safi. Kwa hiyo huwa ninawashauri tu na kuwa encourage, na wengine pia huwa ninafanya facial, kwa hiyo wengine nina volunteer kufanya facial scrub ili tu product hizi ngozi iwe safi, na ukimsafisha vizuri mtu inasaidia ku open zile pores usoni. Kwa hiyo akitumia product inaenda straight ndani na inasaidia. Lakini hapo hapo pia naweza kuongeza, kuna product ambazo mafuta yake kama kwa usoni, kwa sababu wengi concern yao ni usoni. Kwa hiyo kuna ingredient ambazo ni maalum ama specific kwa ajili ya uso, mafuta yake yanakuwa ni rahisi kupenetrate usoni. Kwa hiyo pia najaribu kuwaambia ama kuwashauri wengine, wanakuwa ni wateja wetu, lakini wengine pia sio wateja wetu. Unaangalia katika yale mafuta ni mafuta gani ambayo yamechanganywa ama ni ingredient gani ambazo zimewekwa katika ile product. Kwa hiyo ni kuangalia ingredient ambazo zina penetrate kwa haraka kwenye ngozi ya uso. Kuna mafuta mengine ni mazito ambayo ni mazuri kwa ngozi, lakini yanaweza yasiwe mazuri kwa uso.
Hivi ndivyo wakulima wa ndani wanavyofaidika na biashara ya vipodozi vya asili kutokana na matumizi makubwa ya bidhaa za shambani.
Asilimia kubwa naweza kusema zaidi ya asilimia 80, kwa sababu vitu vingi ninavyotumia ni vya hapa hapa, kama mafuta ya parachichi, mafuta ya mnyonyo, mwani, karafuu, mafuta ya nazi, vitu vyote vinapatikana hapa, waxi inapatikana hapa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya material kwa kweli ninachukua hapa hapa, na pia mimi ninapenda kufuata wakulima ama watengenezaji wenyewe, na kama ni mlonge labda ninapenda kuchukua ule mlonge kabisa, nisinunue mafuta bali nichukue nifanye ile processing ya kuloweka kwa muda mrefu mwenyewe. Kwa hiyo naweza kusema ni kwa kiasi kikubwa tu nina support wakulima. Mimi naweza kusema hiyo program ya BBT ni fursa kwa Watanzania, kwa vijana. Tunaweza kutumia fursa hiyo, itakuwa sio kwa sisi kulima tu na kutumia, bali ni fursa ya biashara, na nadhani tukisimama vizuri na tukijiweka vizuri na tukawa na ufahamu, tukawa informed vizuri katika hilo eneo, tunaweza kufanya biashara vizuri tu, hata kupeleka nje ya nchi ama kupeleka Afrika nzima. So ni fursa, kwa hiyo tuikimbilie. It's good for us, lakini it's good for economy, our economy na economy ya taifa.
Zao la mwani limeonekana kuwa na umuhimu katika ngozi kwani huipa ngozi unyevunyevu na kuilainisha. Pia tafiti zinaonyesha kuwa mwani ni kiungo bora katika uzalishaji wa seli mpya. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, wataalamu wa lishe wamekuwa wakishawishi watu kujumuisha mwani katika milo yao, na wakisema kuwa mwani una faida nyingi kwa afya. Na baadhi wamekuwa wakiita mwani kama superfood. Lakini kuna ukweli wa jambo hili?
Okay, na naweza kusema ni nzuri, na Mimi ni mtumiaji wa product zake, lakini pia ni mtumiaji wa product zake kwa ajili ya kula. Uzuri wa zao la mwani ni zuri sana na ni muhimu kwa matumizi ya mwanadamu, sio kwa kupaka tu, sio kwa nywele tu, lakini hata kwa kula. Kwa hiyo kama kuna yoyote yule ambaye hajawahi kusikia mwani, mwani kwa kweli ina virutubisho vingi sana kwa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo ningekushauri uweze kufuatilia na kujifunza ama kusoma zaidi kujua faida zake ili uweze kujua itakufaidisha nini katika maisha yako. Uwe unaumwa, uwe mzima, ni kitu ambacho unaweza ukatumia ukaona matokeo yake baadaye. Mwani ina huisha, wanasema kurejuvenate, kuisha, yani ile ngozi ambayo unaonekana kama inazeeka. Wakati mwingine kuzeeka kwa ngozi ni pia kutokana na vitu ambavyo unatumia, wakati mwingine pia vitu ambavyo unakula, lakini mwani inaweza kukusaidia kuisha ngozi, kukufanya uwe kijana, kufanya ngozi yako iwe nyororo na kuonekana vizuri.
Mariam anatoa ushauri kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii isivyo.
Kwa mkweli kabisa, wakati ninaenda SIDO nilikuwa ninajua kutengeneza baadhi ya vitu, nilikuwa ninajifunza online kwenye social media, kwenye mitandao. Kuna vitu vingi ambavyo naendelea YouTube, nimejifunza vitu vingi, then nikaenda SIDO, na pia kuna baadhi ya vyuo vingine ambavyo nimesoma. Nimesoma chuo India, nimesoma chuo Nigeria. Yeah. So SIDO ilikuwa ni sehemu ya na kufundishwa zile basics za hapa na pale kwa hapa nchini, lakini nilikuwa nina idea tayari. Kwa kweli labda ninaweza tu kusema tuweze kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza. Ni vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza. Kwa hiyo badala ya kupitia tu kuperuzi kuangalia story, unaweza ukaweka bando ukajifunza vitu tofauti tofauti na ukaelewa kabisa na ukafuzu na uka graduate ama ukaelewa ukajifunza ukawa mtaalamu kwa kile kitu ambacho umeweka nia yako kukijua. Kwa asilimia kubwa mimi nikiweka bando, yani lazima utanikuta tu nimeingia katika hiyo interest ya kupekua, naangalia labda packaging, naangalia unawekaje, labda sabuni zitokeje, rangi, mchanganyiko wa rangi, yeah. So formulas unaangalia, unajifunza labda faida ya parachichi ni nini, faida ya mwani ni nini, faida ya mnazi ni nini, labda mtu akiwa na ngozi kavu. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza, na sio kwa mtu wa kutengeneza tu, hata wewe mtumiaji pia ni vizuri ukajua hivi vitu, ili hata unapoenda kununua unajua ni kitu gani ni kizuri kwako, kwa afya ya ngozi yako.
Kwa watu walioathirika na vipodozi vyenye kemikali, wanatakiwa kutumia nini ili kurejesha ngozi zao katika hali ya kawaida?
Kuna product ambazo zinaweza kusaidia kuponya ngozi yako, lakini product sio kwa ajili tu ya wewe kuonekana mrembo, lakini kuna product ambazo zinaweza kulisha ngozi yako na kuotesha ngozi yako. Ngozi inaweza kuota upya. Ndio kuna ile process wanasema peeling skin, ngozi inakuwa inaota mpya. Kwa hiyo kuna product ambazo ukipaka zinasaidia ile ngozi ya juu kupotea slowly na ngozi nyingine kuota. Kwa hiyo akina dada, mjipende jamani, mjikubali jinsi ambavyo ulivyo kwa ngozi yako. Kila mtu yuko unique na kila mtu ana ngozi yake kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kujikubali wewe na rangi yako, na unaweza kuijali na kutake care of your skin ukang'aa vizuri tu. Hata ukiwa mweusi utang'aa vizuri tu, na ukiwa mweupe pia utang'aa vizuri. So cha msingi ni kwanza kujikubali, kubali ngozi yako, kubali rangi yako, usiendelee kutumia product za chemical. Tanzania sasa hivi kuna watengenezaji wengi wanaotengeneza products za asili na ni nzuri tu. Tafuta ndugu jamaa na marafiki uweze kujisaidia. Ni nzuri na ni afya njema kwa ngozi yako. Lakini pia kwa wanaume siku hizi products za asili ni nzuri sana, na matokeo yale yale ambayo unataka kuyaona kutumia products zenye chemical ambazo Zinatoka nje, matokeo yale yale unaweza kupata kwa kutumia product za asili. Kwa hiyo naweza kukuhamasisha kuwa kama hujawahi kutumia product za asili, tumia, ni nzuri sana. Unaweza usione matokeo yake kwa haraka, lakini ni utanishukuru baadaye. Ni matokeo ambayo yanaonekana kwa muda mfupi, lakini ni healthy for your skin. So ni kitu kizuri, kama hujawahi jaribu. Kwa niaba ya Rehovot, wanafamilia wa Rehovot, tunawakaribisha sana. Tunapatikana Mbezi Beach kwa Zena. Karibuni sana, huwa tunafanya consultation service kwa ajili ya ngozi. Tunakushauri utumie nini na ufanye nini ili kuboresha muonekano wako na kuimarisha ngozi yako. Karibuni sana.
Mtazamaji wa PAMBE, natumaini umefaidika na mengi kutokana na kipindi hiki na umejifunza mambo mengi ya jinsi ya kutunza ngozi zako kwa kutumia vipodozi asilia. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Endelea kuangalia TBC1.